Na mtazamaji, wazazi wameombwa kuwajibika kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa watoto wao msimu huu wa likizo ya Agosti kufuatia ongezeko la mimba za mapema ambazo zimeshuhudiwa kuchangia idadi ya wanaoacha shule na hata kuuzwa kwa lazima. Akizungumza katika hafla ya makabidhio ya bweni la wasichana lililofadhiliwa na hazina ya CDF katika shule ya msingi ya Vuga, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale, mbunge wa eneo hilo Kasim Sawa Tandaza alitoa changamoto kwa wazazi kufuatia ongezeko la mimba za mapema. Tandaza amedai mwenendo huo huenda ukaathiri vizazi vijavyo kutokana na matokeo duni. Bweni hilo lililogharimu shilingi milioni 3 linatarajiwa kuwatosheleza angalau wanafunzi 50 katika shule hiyo.
Ili bweni tulilojengewa hapa la wasichana lilitusaidia kwa sababu kulikuwa na msongamano kwenye vile vyumba ambavyo tulikuwa tukikaa kwa ajili ya wanafunzi wetu wafanye masomo. Msongamano ule sasa umeisha kwa sababu tumepata nafasi kubwa ya kuwa wanafunzi wetu watalala vizuri na watasoma vizuri, na shule yetu natarajia itapita vyema.
Na hili bweni ni muhimu kwa sababu wasichana wetu, watoto wetu wanatoka mbalimbali, sio kama vile mjini ambao shule ziko karibu karibu. Wengine wanabidi watembee kilomita mpaka 7-8 kufika hapa. Na unajua wasichana wana changamoto sana. Wavulana pia wako nazo changamoto, lakini wasichana changamoto zao ni za zaidi.
Sehemu hizi pia ni moja za sehemu zile ambao watoto wasichana wanapitia changamoto nyingi, kwa mfano ndoa ya mapema na pia pengine kupata hata mimba za mapema. Kwa hivyo wakaonelea ya kwamba ni muhimu waweze kuwapa nafasi watoto wasichana waweze kupata mahali ama that safe place ya kuweza kusoma bila kusumbuliwa na mambo mengine.